Ya, hello guys, mambo vipi? Mmeshinda aje watu wangu? Ya, najua mko fiti, mko fresh barida. Na huyu hapa hivi ni SAMWELY BRAND, jamaa wenu wa kawaida, jamaa ambaye anawaleteanga uhondo na umbea. Ya, kawaida niliwaambia kwamba ukiona hii sura yangu, mi nakaa mtu wa umbea umbea guys. Si mnaona? Na juu ya hii story ya Senior Dave na Afande Ndolo DCI Fred imefanya juu nitaka nisipate hard time, imefanya mpaka nikanyoa kipara. Si mnaona niko na kipara ya, ili nipate muda mzuri wa kufuatilia hii story niwaletee umbea. Unajua ukikuwa na nywele unaosha asubuhi, unanawa uso, sijui unafanya nini. Hii saa hii nikiwa na kipara hivi guys, na hii mdomo ya umbea, nitakuwa nawaletea hii story one by one. Ya, sasa tukikuja kwa hii story yetu ya kawaida guys, ya kitu ambayo nataka kuambia ni kwamba tuliachia pale ambapo DCI Fred, Senior Dave na Afande Ndolo wameenda Mombasani, ya wameenda Mombasani kule beach kujienjoy. Walikuwa wameenda like a trip guys, but suddenly ya kwanza kuna jamaa aliingia kwa maji, alafu mambo yake haikumwendea mzuri, so wakawa wana rescue huyo jamaa, wakamshughulikia akarudi kwa hali yake ya kawaida. So hawa jamaa wakawa wanabonda raha. Unajua Mombasa tunasemanga Mombasa raha, Mombasa raha. So jamaa wakawa wanaogelea. Na vile unajua hawa jamaa wote wawili, ya najua ni wajamaa wa kuogelea na kujienjoy. So walikuwa wameenda kakitu kama ka holiday, ka trip huko. Ya so unajua tu wale maafisa wakati ambapo wamemaliza kazi wanapenda sherehe pia. Ya, na shetani naye ni nani? Shetani hawezi ngoja sherehe iende tu sawasawa. Ghafla binifu materrorist wakawa wamekaa hiyo mtaa. Ya, hiyo mtaa wakagundua kuna terrorist. Yaani si mimi peke yangu ndio mumbea, kuna majamaa wa mbea na hata hawa kina Senior Dave pia hii umbea wanaipatanga tu, hata wajaribu kujificha aje umbea inawafuatilia tu. Ya, sasa wakawa wakaarrest terrorist wa kwanza, wakamtesa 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 mpaka akawapeleka penye wenzake wako. Ya, terrorist wa pili hao wenye wamepatikana sasa. Ya, kuna wale walileta furugu wakapigwa wakaobey the law. So unajua sheria lazima ya watii sheria. Ya, sasa ni hivi. Sasa hawa jamaa wamekamatwa, wanapeleka kina Senior Dave, Afande Ndolo na DCI Fred kwa mkuu wao sasa. Wanafika huko, mkubwa wao bana ako sherehe kibao, amekalia mtu kwa mgongo. Wacha hii story ya nyinyi ati vile wao mnakalia viti huku kwenu. Ya, huko kuna watu wanakaliwa na si ati kukaliwa chapati guys, wanakaliwa yani unakumbuka hii michezo mkiwa watoto, unatembelea makoti na mikono ya mbele inageuzwa miguu, sasa unatembea kama ng'ombe, unajifanya punda, unabeba wenzako kwa mgongo. Ya, sasa huyu jamaa ya amekalia mwenzake kwa mgongo, amepiga magoti, na you can imagine amekalia mtu for more than 2 hours, ya amekaa tu kwa mgongo ya mtu. Ya, kwa sababu gani? Hawa ni watu ambao wanapeleleza, wanajaribu kujua mengi kuwahusu hao magaidi. Ya, mtu yoyote lazima akaliwe kwa mgongo, lazima ateswe ukifika kwa base ya mkubwa. But to be honest, ya Senior Dave alifika huko na sijui ni kwa nini hawa hawakukaliwa kwa mgongo. Although hii episode inaonyesha kwamba Ilikamilika wakati ambapo hawa jamaa walikuwa wamefika mahali pale. Yeah, but mimi najua hiyo episode ijaisha hivyo, na what I can suggest, lazima next episode kina Senior Dave wanaenda kuteswa. Wakiteswa the second episode, juu wale ni main, lazima wataita backup wajiokoe, na wakishajiokoa ya hao magaidi watafaulu kuwashika. Ya, na unajua hao ni magaidi wa Mombasani bana. Ni watu wa Mombasani vile wanakuanga kiburi. Watu wa Mombasani, especially watu wa Swahili wa huko Wadiko sijui wa nini, wanakuanga na kiburi ile yenye wamezaliwa nayo by the way. Si mtu unaweza tokea tu kunamwambia fanya hivi afate. Kitu ya kwanza takuuliza, kaka, wanichukulia poa au sio? Ama waniona mimi mwili mdogo? Unajua waweza kunichukulia poa na nikakuweka kwenye 18. Yaani hapa anamaanisha akikukamata hivi mambo inakuwa tofauti sana. So ama upate anakuambia, "Hey, kwani wanichukulia poa, waniona mimi nakaa boya boya, sio?" Ya guys, jua wakisema hivyo ni kubad. So kitu ambayo nataka kuambia guys ni kwamba mi najua next episode hawa jamaa lazima watateswa, na wakishateswa, mimi kitu yenye najua lazima watasurvive. Wakisha survive, the following episode ni kwamba hili gaidi litakuwa linachukuliwa, yeah, litakuwa linachukuliwa under arrest. So guys, tegea vitu tam tam. Kwa wale ambao hawaja subscribe kwa YouTube channel yangu, ya nataka tu kuwaambia kwamba muda si mbaya, muda uko poa. Enda usubscribe kwa YouTube channel yangu, mambo yatakuwa fiti kabisa. Yeah, thank you very much my people for watching, for supporting me. Wale ambao wangependa kujoin kwa YouTube yangu, yeah, you can join and get membership access guys. Utakuwa una access YouTube channel yangu kwa membership packs whereby you can sell your product across my YouTube channel videos. Yeah, you can sell anything in the comment section. Yeah, just do it guys. Mi nawapenda, napenda vile mnanisupport. Thank you very much. Once again, I appreciate you for reaching out.